Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu Bidabida Online TV, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Leo tarehe 28 ya mwezi wa pili 2025. Mada yetu husika kabisa ni namna ya kumdhihirisha jini Khumimi. Yaani ni mwendelezo wa kumuita jini Khumimi. Kama hujasikiliza episode ya kwanza, tafadhali gusa kwenye description hapo nimemuelezea ili uelewe kwamba wapi tulipoishia na wapi tunapoendelea. Jini huyu mimi ni jini wa mafanikio, mali pamoja na utajiri na kupata na kutenda miujiza, namna ambavyo alivyokadiriwa na Mungu ili akupe wewe. Lakini ni mwanafalsafa mzuri sana na ni msomi mzuri sana na ni kiumbe wa kike huyu, yani mwenye jinsia ya kike. Alafu pia ni unsex ambaye anaweza kumilikiwa na mwanamke au na mwanaume. Hana itilafu kubwa sana, lakini ni kiumbe ambaye mbaya na ni kiumbe mzuri. Kitu chochote kizuri hakikosi kasoro. Sasa leo tuweze kumdhihirisha huyu. Na kiumbe huyu katika umbile lake la jini ni mwenye harufu ya kinyesi, yani ana harufu mbaya sana ya choo kikubwa. Hivyo. Lakini pia unapotaka kumuita basi tafuta karatasi nyeupe, plain paper. Tafuta na peni nyeusi. Chora picha ya mfano wa mwanadamu, yani mfano wa kiumbe mtu hai katika hiyo karatasi kwa kutumia ile peni yako nyeusi. Lakini kipindi hicho huo umegeukia upande wa kusini mwa chumba chako. Katika iko chumba hakikisha kusiwe na kitu chochote, kusiwe na kitu chochote. Kusiwe na zulia, kusiwe na furniture yoyote. Kusiwe, yani nikisema hivyo include kila kitu yani. Kusiwe na furniture aina yoyote. Godoro, kitanda, shuka, sijui, yani kusiwe na kitu chochote. Utachoma dawa kama chumba chako kinapitisha mbu, utachoma dawa ya mbu kuondoa mbu. Utaficha madirisha yako, utapiga hata maplaudi madirishani. Kusiingie mwanga wa namna yoyote, yani kusiingie na taa humo ndani yoyote isipokuwa ni ya asili. Kusiingiwe na jua humo ndani, yani kuwe na giza. Utaziba madirisha na milango, yani kusiwe na kitu chochote kile, uingiliano. Lakini pia ubani ni ubani ule ubani maiti, ule ubani wa kawaida, ubani mweusi, ubani mchafu. Ndio ubani wako uwe wa kutosha sana, nua wa kutosha. Lakini uwe na kibiriti, kandili, chemuri uwe nayo ndani kwako umo, au mshumaa. Umeelewa? Hiyo ndio mwanga wako. Sasa kitu kingine kinachohitajika, inahitajika uwe na karatasi tu za kutosha kwa ajili ya kukusanya idadi. Kwa hiyo inahitajika uchukue idadi ya jini wako. Anaitwa nani? Khumimi. Ujue utalibadilisha kutoka katika jina hilo ulilete katika alfabeti za Kiarabu, yani abjadi. Alafu utapata idadi yake. Nimejaribu kukuwekea idadi hapa 400, 740. Umeelewa? Idadi ya Khumimi 740. Utachukua idadi ya dhamira yako. Kwa mfano unataka dhamira gani? Mwenyezi Mungu, mimi naomba niwe na dhamira ya miujiza. Utende nini? Miujiza. Dhamira tunatoa katika Qur'ani, lakini hata wewe unaweza kusimplify tu kwamba una simplify kwamba mimi nataka miujiza, nataka mali, nataka utajiri. Kwa mfano kiumbe wa miujiza unachukua ile main character, si miujiza. Kwa hiyo miujiza idadi yake 552. Nilijaribu kukuwekea hapa. Umeelewa? Utachukua idadi ya nyota yako. Kwa mfano una nyota gani wewe? Yaani mfumo wa nyota ni ule mfumo ambao sahihi kabisa kwa chochote ambacho unachokitaka. Kwa mfano nyota ni zile ambazo sijui simba, punda, sijui mizani. Umeelewa? Nilishafundisha huko nyuma kabisa huko. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa na swali lolote kuhusiana na mpangilio wa nini? Mpangilio wa nyota. Kwa hiyo mimi nilijaribu kuchukua kadri ambavyo Mungu alivyonijalia. Nilichukua idadi ya simba. Si ndio? Labda tumepata 96. Si ndio? Idadi hii utachukua pia idadi ya majina yako. Yaani jina lako la kuzaliwa ulilogaiwa na mama yako au baba yako. Utalichukua. Utachukua na jina la mama yako mzazi.
Hatupendelei kutumia jina la baba kwa sababu baba inawezekana pia akaekewa bondi, lakini mama hakuna mama wa bondi, si ndio? Ila kwa watu ambao, yani fanya ufanyavyo utumie jina la mama, utachukua idadi yake. Mfano mimi nimetumia babu, idadi yake ni 11. Nimetumia na jina la mama ambaye Sara, idadi yake 271. Kwa tutajumlisha, si tumeelewana? Kwa tulivyojumlisha tumepata idadi ya 1518. Umeelewa? Hii ni ya nini? Hii ni idadi ya kujua kwamba tutagawa mara tatu. Tutajua kwamba wewe unapaswa kukaa riadha kwa muda gani. Tumeelewana? Usipoelewa tafadhali rudisha hii video nyuma kipande kimoja kimoja ili mradi uelewe. Hii ni idadi ambayo tutakuja kupata ukae riadha kwa muda gani. Si tumezoea ile kaa riadha siku 7, kaa riadha siku 2, kaa riadha siku 1. Hapana. Sasa huyu Khumimi utaratibu wake upate wa kukaa riadha kutegemeana na namna wewe buruji yako inavyosema. Tumeelewana? Kwa hiyo utaigawa kwa 360. 360 ni mzunguko wa dunia ambayo ni siku za dunia tunaamini ziko 360. Tunaamini hivyo. Kwa hiyo utaigawa hii. Na nilijaribu kukugawia hapa ili mradi tuweze kupata. 1518 tulivyoigawa kwa 360 tukapata 4.2. Hii 4.2 ni idadi ambayo itakayobadilika kutegemeana na nyota ya kwako wewe na jina lako. Yaani hapo ndio tutakapobadilika. Tutakapoenda sawa ni sehemu ambayo ya jina la jini ambayo 740, lakini kwenye dhamira kama utatumia dhamira ya miujiza tutaenda sawa, idadi yake 512. Kama utatumia dhamira ya kwako wewe unayotaka ni whatever right. Okay? Lakini pia utachukua dhamira ya idadi ya nyota. Kwa hiyo kama nyota yako na wewe ni ya Simba, basi idadi yake inaweza tukalinganisha, au kama ni tofauti basi italingana. Kwa hiyo hizi hesabu hazifanani. Umeelewa? Nimejaribu tu kukuwekea hapa ili mradi uelewe nini ninachokimaanisha. Lakini pia vile vile tulivyogawa tukapata idadi ya 4.2. Kwa hiyo ya kwako inaweza ikawa juu ya au chini ya. Kwa hiyo sisi riadha yetu ni ina siku 4 na nusu, haimalizi siku 5. Kwa hiyo utamaliza, utakaa ndani riadha au harwa siku 4 na nusu. Na hizi siku 4 na nusu zinapendeza usifanye kazi yoyote ile zaidi ya hii kazi ambayo unayopaswa kuifanya. Kwa hiyo hata kama ni kazini, mfanye kazi aga. Kama huwezi, Khumimi gharama yake ni kubwa. Ya, pete yake ni milioni 20. Si ndio? Milioni 20 za Tanzania. Ya. Kwa hiyo 4.2 sawa, ndo idadi ya nini ya siku utakazokaa. Unaweza mtu akakukalia au wewe ukakaa, kutegemeana na namna ambavyo makubaliano yenu. Lakini hii hapa 1518 tukaja kuigawa kwa 30. 30 si tunajua wote ni mzunguko wa siku, yani mzunguko wa majira ya miezi 12. Tumeelewana? Kwa hiyo tunapata idadi ya kusoma ile tunaita dua yake kwa ajili ya kinga, kwa ajili ya kumdhihirikisha kwamba wewe unamtaka nini, akufanyie nini. Umenielewa eh? Kuomba abadilike katika jumbile lisilokuwa la kutisha. Ndio hii 500 tulivyogawa hapa tukapata 50.6. Umeelewa eh? Lakini pia 1518 tukaigawa kwa 12. 12 ni buruji zile, eh? Ni nyota zako zile, mzunguko wa nyota, eh? Si ndio? Tulidiscuss. Tulivyogawa tukapata idadi ya 126.5, eh? Hii ni idadi ya dua, si ndio? Idadi ya dua ambayo utakayoisoma, yani ile kasamu yako utaisoma kwa muda, kikao kimoja utaisoma mara 126, si ndio? Yeah. Kwa hiyo kwa kila siku kwa muda wa siku 4.2, si ndio? Kwa hiyo hii 4.2 pia na hiyo siku ya mwisho utaikata hii moja 126 utaikata, yani utaigawa kwa hii point 2, utapata kwamba siku ya hii siku nusu yake nisome mara ngapi. Tumeelewana mpaka hapa eh? Haya, sasa unakuja kuomba kinga sasa. Mavazi yawe meusi, yani mavazi yako yawe meusi. Kilemba juu unatakiwa ujitande cheusi, iwe wa kike wa kiume. Uwe msafi muda wote, tohara.
Ukihitaji kwenda chooni utanyanyuka kwenda chooni. Lakini uwe na hijabu, yani uwe na aibu. Hupaswi kufanya shughuli zingine. Yani uwe na hijabu, aibu ile. Lakini pia utaenda chooni utarudi. Vyakula vyako viwe vyepesi. Yani usile vyakula vizito. Kula vyakula vyenye uwezo wa kufunga choo, ambavyo vyakula hivyo havikufanyi uende chooni mara kwa mara. Tumeelewana? Usile vyakula vyenye roho. Mfano vyakula hivyo vya kukufunga choo, mikate na nini hivyo, ile mikate ya ngano, ili mradi vyakula vya ngano ili vikuzibe choo. Tumeelewana? Yeah. Sasa kitu kingine, upaswi kulala, yani mara kwa mara upaswi kulala kwa sababu utakuwa unashughulika. Kwa hiyo ukimaliza kuandaa hivi vitu, ile karatasi yako uliyochora mfano wa mwanadamu, utaikata vizuri kabisa. Utaikata vizuri kabisa, utaikunja. Alafu utaifunga katika kitambaa cheusi. Yani funga kama fundo la nzima unavyotaka kumfunga mtoto wako kiunoni au mkononi, funga. Alafu majivu, chukua majivu iweke chini ya kitezo chako kwenye majivu. Yani inahitajika ipate moto. Tumeelewana? Yani ule moto ambao wewe unaochoma pale juu ubani, basi ile ndani inahitajika iwe inaungua. Umeelewana? Kwa hiyo ukiwa unasoma sasa, unatakiwa unasoma, umekaa zako chini, kitezo chako kipo mbele, ubani wako unatia. Unasoma, utaanza kusoma ya Samiu mara 1000. Utasoma ya Qarib mara 1000. Ya Mujib mara 1000. Kwa nini tunasoma hivi? Hii ni kuomba kinga. Tumeelewana? Hii unaomba kinga. Lakini pia utakuja kuisoma hii kasam. Utasema Allahumma inni as'aluka an taskhara li fitri miljinni qata an yaquna hudami fi, nani anaitwa Khumimi. Tumeelewana? Hajati wan an yadhara wa yanzuru illa ya ala qadri taqati. Utaisoma mara ngapi hiyo? Utaisoma mara 50.6. Tumeelewana? Idadi ya nusu utaipata, utagawa kwenye hii sita, si ndio? Kwa hiyo utakadiria kwamba nusu yake ni ngapi. Utaisoma mara 50.6 kila siku. Umenielewa? Lakini kabla ya hapo, ukisoma hii kasamu ya kinga utaswali. Ukisha swali ndani ya swala yako pale, hii hapa ndio utaweza kuitumia kama kinga yako pia, namna ya kudhihirisha. Tafsiri yake unajua ni nini haya maneno? Haya maneno inasema kwamba ewe Mwenyezi Mungu wangu au Mwenyezi Mungu wetu, kwa sababu wa kila mtu, mimi nakuomba unizihilishie, unisahilishie huyu fitli. Fitli ni miongoni mwa majini. Kati ya majini, jini huyu anaitwa nani? Ndio unamtaja pale kwamba anaitwa Khumimi. Lakini nahitaji awe mtumishi wangu. Nahitaji awe nani? Mtumishi wangu katika kunifanyia mashughuli yangu, majambo yangu, kazi zangu zozote ninazozitaka. Umenielewa? Ndo nini dhamira ya kutenda miujiza? Dondoka na mtu anadondoka, inuka mtu anainuka, paa mtu anapaa, piga makelele mtu anapiga makelele, ukinena nena mambo yako tena. Tumeelewana bwana kwamba sijui nini na nini na nini, mtu anasoma dua yake pale anakuta watu wanapiga makelele wamelipuka majini, kumbe hekti tu. Sasa unasema hivyo, lakini pia nahitaji ahudhurie, yani aje nionane naye kwa namna ambavyo mimi nilivyojaliwa na Mwenyezi Mungu, yani aje kwa kutokana na imani yangu kwake, kwamba kama nina wasiwasi basi aje na yeye taratibu. Umenielewa? Kama nina ujasiri basi aje taratibu kwa ujasiri, ili mradi nisimuogope wala kukimbia. Mwiko mkubwa usikimbie, kwa sababu nilishapata mashtaka kadhaa watu wamekimbia na wamekufa hivyo, si ndio? Wengine wamepata madhara makubwa. Tumetibia sana vichaa kwa ajili haya mambo ya majini majini. Usiite na wala usijaribu, ni dhima, alafu pia ni karaha, ni adhabu. Adhabu yake ni kifo au kuugua kichaa kisichopona. Tumeelewana mwanafunzi wangu mpendwa? Kwa hiyo usiwe mwenye kujaribu, fanya. Umeelewa? Sasa Utakuja kuisoma Barahatia, kasamu ya Barahatia yote kwa ukamili. Kama huwezi utaniambia, nitakuelekeza namna ya kusoma kasamu ya Barahatia. Ziko dua nyingi nyingi za Barahatia, lakini nilikuandalia Barahatia fupi ili mradi uweze kuishi nayo. Utaisoma mara 126.5 kila siku, si ndio? Alafu sasa hii 1000, hii 126 ndio idadi ya kusoma ile dua yako ya kasamu ya Barahatia kila siku utaisoma. Tumeelewana mwanafunzi wangu? Kwa hiyo kwa muda ule husika ambao wa siku 4 na nusu, ukimaliza zile siku 4 zako na nusu kusoma kikao chako, hii dua itachukua muda kidogo, lakini utajaribu kuikata, hata kama unaweza ukaikata kwa vipande vipande, nusu nusu. Lakini kila baada ya masaa 4.2, kila baada ya masaa 4 utakuwa unaswali kila baada ya masaa 4. Lakini kuswali unakuwa unageukia kibla. Tuelewane? Swala ni kibla. Ukimaliza kuswali unarudi kukaa kikao chako, unageukia wapi? Kusini. Tumeelewana? Sasa ukiwa unasoma hii unaweza ukaikata kwa vipande vipande vyako ili mradi siku isiwe unakaa bure. Kama uko sharp, kama uko slow endelea nayo kwa sababu itakuchukua muda kidogo. Mwanafunzi wangu, ukiwa umemaliza siku ya 4 au idadi yako ya siku, sio lazima iwe siku 4. Ukimaliza aidha ni siku ya 3 au siku ya 7, siku ya 16, yani ile idadi utakayoipata pale, idadi ya siku ndo siku zako za riadha. Kwa hiyo ukimaliza utachukua kile kitezo chako, kile kitezo kiwe kikubwa, si ndio? Yani usitoke nje kumwaga mwaga majivu. Utayamimina pembeni, alafu utashika ile fundo ulilolifunga. Tumeelewana? Kwa hiyo ukilishika utapata pete pale. Sawa? Ndani utaigusa hivi. Kitu kigumu fungua, hiyo ni pete. Sawa? Ukishapata hiyo pete utaifukiza kwa huo huo naniliu yako, udi mchafu au ubani mchafu, utaifukiza kwa kuomba namna ambavyo sasa muonane kwa ile siku ya mwisho labda. Tumeelewana? Akidhihirisha ni sawa, lakini asipojidhihirisha utaivaa ile pete yako. Ukishaivaa ile pete yako kwa siku ya mwisho, lakini ndani ya hizi siku zote 4 au hizi siku zote idadi yako ya siku, atajidhihirisha ndani. Kwa hiyo utakuwa unazungukwa tu hivi labda. Utakuwa unazungukwa, lakini si lazima sana. Utakuwa unazunguka kutegemeana na imani yako. Kama imani yako ni kubwa sana, yani nafsi yako, ndo pale pale tunaporudi katika ile dua ambayo Allahumma inni as'aluka antashra lihi afiltil miljinni khumimi an yakuna khudami, si ndio? Fi qadha hajati wa an yadhara, kwamba nini, namna ambavyo wewe ulivyojaliwa hiyo dhamira yako, kwamba nafsi yako wayadhuru illa ala qadri qatwak, si ndio? Ile twakati yako sasa. Kwa hiyo hakikisha upo na mimi hapo. Sawa sawa mwanafunzi wangu. Ya, kwa hiyo sasa akijidhihirisha wewe dhamira yako ni kuomba yale yale unayoyataka, lakini asipojidhihirisha ni sawa, utachukua pete yako ambayo umegaiwa na kiumbe wako, basi utaendelea kufanyia zako shughuli zako. Ukiwa umevaa tu, basi utapata mwelekeo na maelekezo namna ambavyo kadri siku zinavyokwenda sasa. Kwa ukivaa pete yako anakujia kiumbe wako, ukitaka kuonana naye ndo kama katika iko chumba unaonana naye, kama katika sehemu fulani uliopanga basi utaonana naye. Ni hivyo yani wewe mwenyewe, na atakupangia majambo yako. Madhara yake ni makubwa sana kwa mwaka katika shughuli yako au kazi zako. Lazima nikuambie ukweli, maana nikikuficha inakuwa sio lugha nzuri, sio sifa ya mwalimu, si ndio? Atadondoka mtu hapo. Katika shughuli yako, katika kazi zako, lazima udondoshe mtu, yani by automatic. Nikitumia lugha hii nitakuwa nimeeleweka? Yani lazima utapata vifo kila mwaka. Tumeelewana? Huyu kiumbe anakula nini? Na hisi utakuwa umenielewa. Ndio maana nimekuambia uwe na akili timamu, uwe mwenye taswira nzuri.
Asante sana, nikutakie mafanikio mema mwanafunzi wangu, na Mungu akujalie. Kama usipoelewa utaniuliza ili nikueleweshe.